Wazuri sijui watatufunga, sijui hao Mashujaa ni wazuri, wana timu nzuri watatufunga. Football sometimes inaamua. Mimi na imani ni mechi ambazo tunaenda kuchukua alama tatu tukiwa tumerelax. Tushachukua, wanasemaga the last mistake it's our best teacher. Mistake tulioichukua kwa Tabora na tulioichukua kwa Azam tunaitumia kama mwalimu kwenye hizo mechi ambazo unazitaja wewe ukiwa unaamini ni mechi ngumu.
Okay, sasa hivi tumepisha mchuano hii ya timu za taifa ambapo tunaenda Tanzania tunaenda kuchuana dhidi ya Guinea pamoja na Ethiopia. Ukiwa ni Mtanzania halisi ambapo unashabikia Taifa Stars, unaiona wapi Taifa Stars katika hizi timu mbili, michuano hii ya timu mbili?
Wakichanga karata zao, kocha Morocco, wachezaji kina Samatta kama captain na wachezaji wote ambao wamepata national call up. Na hiyo na Stars ikifuzu kwenda katika AFCON ambayo inakuja, kwa sababu timu ya kwenda AFCON tunayo, sio tu ya kwenda, tuna mpaka timu ya kushindana kule AFCON kama tutafanikiwa kwenda. Kwa hiyo ni mwenyewe tu kocha Morocco na wasaidizi wake kina Mgunda na wachezaji, benchi la ufundi lote, viongozi pamoja na sisi mashabiki ambao tumekuwa kila nyakati tukienda kwa support Stars. Kwa hiyo nategemea kuwaona Stars wakishinda mchezo mmoja au wakishinda yote miwili, lakini nategemea kumuona Stars akichukua alama nyingi ambazo zitamweka sehemu nzuri katika kuqualify kwenda kule AFCON.
Kwa muda mrefu hatujaweza kumshuhudia Msuva pamoja na Manula, lakini pia mara hii wameweza kuitwa. Kwa wachezaji hawa baada ya kuonekana kwamba kwa muda mrefu hawajaonekana katika kikosi, kwako wewe unaweza kuwazungumzaje wachezaji hawa?
Manula mchezaji mzuri, Simon mchezaji mzuri. Hata juzi Mayele tumecheza la Kongo akasikitika kwa nini Simon hakuwa kwenye timu ya taifa. Kuongezeka kwao kuna kitu wanaongeza, na mpaka ukiona wameitwa na walikuwa hawaitwi ujue kimeshaonekana kuna kitu muhimu ndani yao. That's why wameitwa kwenye timu ya taifa. Na uzuri timu ya taifa ya Tanzania sio ya mmoja, sio ya kocha, ni timu ya Watanzania wote. Ukionyesha kiwango, pengo lako likionekana unarejeshwa. Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahi pia kumuona Manula anakuja. Unajua hapa katikati ameitwa Msheli, ameitwa Metacha, ameitwa Ali Salim, lakini kiukweli kwa Tanzania hii hakuna goalkeeper kwenye timu ya taifa ambaye anabiti hizo quality na standard za Manula. Kwa hiyo nimefurahi pia kumuona Manula akirejea kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu kama taifa tunataka kukusanya alama nyingi ili kwenda AFCON na kufuzu kwenye michuano mingine inayofuatia.
Tumesalia na miezi miwili hadi mitatu kuelekea katika michuano ya African Football, kumaanisha kwamba CAF. Kwenu nyinyi na kikosi ambacho mmeweza kupangiwa, timu ambazo mmepangiwa nazo, mnaiona wapi kuqualify katika michuano, kufika hadi kwenye robo, kwenye nusu finali ya michuano hiyo?
Kila mechi na kila mashindano yana plan zake. Utavyokuwa na plan zako ligi kuu ni tofauti utavyokuwa na plan kwenye kombe la shirikisho la TFF, tofauti utavyokuwa na plan kwenye klabu bingwa na shirikisho kule CAF. Mimi nadhani uongozi wa Yanga unajua umuhimu wa michezo hiyo. Ilikuwa ni rahisi sana kumuondosha Gamondi, lakini kwa kuangalia faida ya michezo ambayo inayokuja hapo mbele ya kimataifa wameamua kumwacha kocha asije akapoteza chemistry kwenye timu. Kumleta kocha mpya kukaa siku 22 then kwenda kucheza mchezo wa Al Hilal ilikuwa ni frustration kwenye kikosi chetu. That's why viongozi wameona bora waendelee kumpa kocha muda, na uzuri ni kocha ambaye ameshaonyesha kitu. Amerejesha Yanga katika hatua ya makundi baada ya miaka 25. Ametupeleka robo final, na robo final tulikuwa tunaenda nusu kama sio mazenge mazenge yale ya Mamelodi. Kwa kwangu mimi kama tutakuwa tuna plani nzuri msimu huu kule kimataifa tutaenda mbali. Swali lako umeniuliza unaiona wapi Yanga kimataifa? Naiona mbali pengine kuliko msimu jana tulipoishia robo finali. Naiona Yanga ikienda hata nusu finali, kwa sababu timu ya kwenda nusu finali tunayo. Tuna mtu kama Clatous Chota Chama, Dube hajaanza kufunga lakini wote mnajua uhatari wa Dube. Jean Otos Baleke mchezaji mzuri. Kule nyuma tuna kina Ibrahim Bacca, kina Yao Kouassi, kina Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki hayupo kwenye form, lakini kama unavyofahamu class is permanent, form is temporary. Anaweza kawa amepoteza form lakini akirudi kwenye class yake ni mchezaji hatari sana barani Afrika. Kwa kwangu mimi nikiangalia squad ya Yanga ni kubwa na inaweza kuipeleka Yanga nusu finali. Sasa inakwambia naiona Yanga ikifanikiwa zaidi kimataifa kuliko hata msimu jana.
Mtanange mzito sana katika kundi lenu ni nyinyi dhidi ya TP Mazembe. Watu ambao wanahangaisha sana katika ukanda huu wa Afrika. Maandalizi unavyoyaona yapoje kuelekea kukabiliana na TP Mazembe?
TP timu kubwa, wana mataji karibu matano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanashirikisho karibu makombe mawili. Ni mpinzani dume kweli kweli, na ni mpinzani ambaye haswa anaweza kuchoshana nguvu na Yanga. Historically TP tumekuwa tukifungana, tukimfunga na kuja ananifunga, wanakuwa wanajibu mapigo. Lakini ni timu ambayo sisemi kwamba imeondoka kwenye ubora wake, ila nadhani timu ambayo sasa hizi inarudi kwenye ubora wake, iliupoteza hapa katikati. Nadhani itakuwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo kwanza wachezaji wanafahamiana. Wachezaji wengi wa Yanga kule ni wa Kongo. Kuna wachezaji Kongo tayari pale TP wanaijua Yanga vizuri. Kwa hiyo tegemea kuona bato kubwa sana kwenye kiwanja cha mpira wa miguu, lakini mwisho wa siku naona ni mechi ambayo Yanga tutachukua tatu nyumbani kwetu, tutaenda kutafuta moja. Tukiikosa hewala, tukiipata inshallah, lakini sitegemei kuona TP akichukua alama zote sita Dhidi ya Yanga. Ni uongo kwa sababu Yanga mwenyewe anataka kumuonyeshea ubabe wake kwamba nilishakufunga na nilikufunga kwa kikosi na ubora wangu na sikukufunga kwa bahati. That's why nilikufunga nyumbani na nikakufunga nyumbani kwako Lubumbashi. Kwa hiyo sidhani kama TP watataka tena kuruhusu kupoteza Lubumbashi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo naziona alama 4 kwa Yanga, 3 za kwa Mkapa, 1 ya Lubumbashi, au naziona 3 kwa Mkapa. Hata tukilose Lubumbashi ni kawaida kwenye football, tena football ya Afrika kupoteza ukiwa away ni kitu cha kawaida. Unaweza ukapoteza away na timu ndogo, sasa ukipoteza away dhidi ya timu kama TP Englebert Mazembe ni kitu cha kawaida kabisa kwenye football.
Tumalizia kwa vijana wetu vya Ngorongoro Heroes wameweza kuqualify kuelekea katika AFCON mchuano msimu ujao. Vijana hawa unaonaje katika hii mtanange ambayo inaelekea katika msimu ujao wa 2026?
Ni timu nzuri na pengine na expect kuona ikileta matunda makubwa sana kwenye timu ya taifa. Hapa timu ya taifa tulikuwa tunazunguka zunguka, umemchukua Jim Noga, umemchukua Martin Braithwaite, umemleta kwenye timu ya taifa, umeenda kuchukua sijui kina Charles M'Mombwa, umeenda sijui mwachukua kina goalkeeper fulani alishakuja anaitwa Kawawa, sijui nani sijui somebody Kawawa. Nadhani ile ni timu ambayo kama taifa tukiamua kwenda nayo, tukiendelea kuikuza bila yani sisambaratika. Unajua Serengeti Boys ilikujaga ikasambaratika, Kibabage kaenda hivi, fulani kaenda hivi, Isra Mwenda yuko sehemu fulani, Dikijobu yuko sehemu fulani. Lakini wale vijana wakipewa matunzo, wakiendelea kukua na ile timu na kocha wao yule wakiendelea kugrow, mimi na imani ni moja ya squad ambayo itakuja kuipeleka Taifa Stars mbali sana. Unajua tumekuwa tukienda hizi AFCON mashindano kibao, tumekuwa tukienda kushiriki na sio kushindana. Lakini wale vijana nawaona kabisa ni promised team kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa kama wataendelea kutunzwa vile vile, kuna kitu watakuja kutusaidia kama taifa, angalau hata kushaini huko mbele barani Afrika kuliko kuendelea tu kulia hapa kila siku tumequalify mechi ya kwanza, ya pili tunafungwa, tunarudi nyumbani. Kwa hiyo ni vijana ambao pengine na matamanio nayo makubwa sana kuliko hata nilivyokuwa na matamanio na Stars ya sasa hizi. Pengine Stars ya sasa hizi naiamini kwa 50% tu, lakini nikisikia wale Ngorongoro wanacheza, mimi na imani kabisa wanaenda kushinda mchezo. Na wapaga 80% mpaka 90% kushinda mchezo, kwa sababu ni timu ambayo umeona imepikwa kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho.
Lastborn, kwa kumalizia, kuna maneno mengi huwa yanasemekana kuhusiana na maamuzi wetu au mareferees. Kwako wewe una lipi ya kuwasia ama lipi ya kuambia kuelekea jinsi ambao wanavyoendesha michuano yetu na ligi kwa ujumla?
Wana mengi ya kujifunza. Kwa hapa Tanzania waamuzi wako wengi, lakini ni kama wengine wanakuja zaidi, wanawika, wanarudi kwenye viwango vyao vya kawaida. Lakini nadhani waamuzi sasa hizi wamtumie Arajiga kama mfano. Unajua Arajiga hata kama anakosea, lakini unaona hapa mwamuzi kweli wa mpira yupo. Sasa mwamuzi unakuja sehemu out of box unaweka penalty, mtu hajaguswa umeweka penalty, mtu hajaotea umeshasema ni offside. Nadhani waamuzi wengi Tanzania kabla ya kujifunza waamuzi wengi duniani wanafanya nini, wamwangalie Arajiga anafanya nini, ndio wachukue somo waje kulitumia. Japokuwa malalamiko dhidi ya waamuzi sidhani kama anaweza yakaisha Tanzania, kwa sababu hata dakika tu za nyongeza zikiongezwa mtu analalamika, mbona zimeongezwa 6, mbona zimeongezwa 3, anaanza kumtupia shutuma muamuzi. Kwa hiyo kwangu mimi malalamiko yapo, lakini makosa pia ya kibinadamu kwa waamuzi wa Tanzania yamekuwa mengi, wanapaswa kujifunza ili kurekebisha hilo tatizo la malalamiko mengi ya waamuzi Tanzania.
Shukrani sana.
Shukrani sana.